Naomba ushare na sisi zile steps muhimu, kwa sababu najua watu hapa wako curious. Okay, mimi nataka kuanza kufanya leo, what do I do? Nifuate step gani? And step 1, step 2, step 3, step 4 mpaka afikie kama ulipofikia wewe.
Jambo la kwanza ni kuelewa unafanya biashara gani. Kwa kweli kama hautaelewa unafanya biashara gani, maana yake ni kwamba utashindwa kupata mafanikio.
Exactly.
Kwa hivyo sisi tulielewa kwamba tupo kwenye network marketing, lakini network marketing sio biashara yetu. Biashara yetu ilikuwa ni kuwasaidia watu wenye uzito mkubwa na vitambi kuweza kuondoa vitambi vyao pamoja na kupunguza uzito ndani ya siku 30. Tulikuwa tumeweka ndani ya siku 30, lakini watu walikuwa wanapungua within one week, wengine walikuwa wanapungua baada ya wiki mbili hivyo. Hiyo ndo step ya kwanza.
Ah, okay.
Kwa hiyo biashara yako ni utatuzi wa tatizo ambalo unatatua kwa mteja wako mtarajiwa. Kwa hivyo hilo ndo jambo la kwanza. Step number 2 ambayo sisi tuliifuata ni kutambua soko, kuelewa soko na kuwaonesha wao bidhaa zetu basi, kwa sababu si kila mtu anaweza kuwa mteja wako.
Yes.
Kutambua soko, katika ule mwongozo nilitolea mfano kwamba mfano siku kuna mechi ya Yanga na Simba, maana yake ni kwamba mtu ambaye ana mfanyabiashara ambaye bidhaa zake ni zile jezi za timu kati ya hizo mbili, manake kama huyo mfanyabiashara anauza jezi ya timu ya Yanga, obvious soko lake watakuwa ni wale wapenzi wa Yanga.
Exactly.
Hawawezi kuwa wapenzi wa Simba, hawawezi kununua hizo jezi zake. Kwa hiyo sisi tulielewa soko kwa maana kwamba tulijua wale watu ambao wenye uzito mkubwa na vitambi ndio wale ambao wanaweza kununua bidhaa zetu. Kwa hivyo hata katika kutangaza katika Facebook tuliwalenga hao tu, kwa sababu tulijua hao ndo wanaweza kununua kutoka kwetu. Yeah, kabisa kabisa. Maana ile tulikuwa tumewalenga wafanyakazi wa maofisini tu na hatukuwalenga watu wengine.
Ah, okay.
Yeah, kitu kizuri kwamba walikuja wengine ambao si wafanyakazi wa maofisini ambao walikuja wakanunua pia.
Endelea, endelea. Of course, and that happens kwa sababu siku zote naambia watu ukifanya tangazo bagua, na mtu aone kabisa unabagua, kwa mimi kama wewe ni mtu fulani mwenye tatizo, wengine basi wataona choyo, watataka kuja na they will spend money to you because umekuwa very clear market yako ni ipi. Okay, so that is point number 2.
Yeah.
Kwa hivyo point number 1 umesema kuelewa biashara yako ni nini. Point number 2 ni kuelewa soko lako ni nini. Kwa hivyo katika kutangaza ndani ya mind yako unajua soko lako ni nini. And then step number 3.
Step number 3 ilikuwa ni namna ya sisi kusimama kama sisi, yani namna ya sisi kujibrand. Katika ule mwongozo nimeandika, yes, katika ule mwongozo nimeandika waachie bahari nyekundu na tafuta ya kwako ya blue.
Exactly.
Na hiyo niliipata kutoka kwenye mfano mmoja uliwahi kutoa ambao unapatikana katika kitabu cha Blue Ocean Strategy.
Exactly. Blue.
Wakati ninafanya hiyo, kile kitabu nilikuwa sijawahi hata kukisoma, ila nilipata hiyo concept kutoka kwako. Nakumbuka ulitoa vizuri sana kwamba kulikuwa na wale papa ambao, kulikuwa na papa mmoja alikuwa akipita akakuta sehemu kuna samaki na akawa ametulia pale kwa ajili ya kuweza kula wale samaki. Baadaye akaja papa mwingine kujumuika naye, wakaendelea kula na mwingine akaja. Mwisho wa siku wale samaki wakaisha. Kwa hivyo wakaanza kutafunana wenyewe kwa wenyewe na kusababisha bahari ikawa nyekundu. Na wakati huo akatokea papa mwingine ambaye yeye alifika pale akaona hapa hapawezi kunifaa, akaenda kutafuta sehemu nyingine na akaweka himaya yake, akatulia, akawa anakula samaki bila kuwa na hofu yoyote. Kwa hivyo sisi tulichofanya, kwanza tuliangalia washindani wetu wanafanya nini, watu wengine katika network marketing ambao wanauza hizi bidhaa wanafanyaje ili wapate mafanikio kwenye biashara yao. Kwa hivyo wengi tuliona hawapati mafanikio kwa sababu wanahangaika kupata wateja, kwa sababu wanajibrand kwa majina ya makampuni waliojiunga. Kwa hivyo sisi tukasema hatutataja jina la kampuni ambayo tumejiunga, isipokuwa tutajibrand sisi kama sisi.
Exactly.
Kwa hivyo nakumbuka katika peji yangu nilitumia jina la Mr. Chlorophyll. Si rahisi mtu kuweza kujua kwamba huyu naye anafanya biashara ya network marketing. Tukajiweka mbali kabisa na washindani wetu. Kwa hivyo hiyo ndo hatua ya tatu ambayo tuliifuata. Hatua inayofuata Ni hatua ambayo umekuwa ukisisitiza sana sana sana, na mara nyingi ulikuwa unakasirika, unawaambia watu wafute picha katika kurasa zao za Instagram au Facebook ambazo zinatangaza bidhaa wanazouza. Kwa hiyo sisi hatukutangaza kabisa zile bidhaa ambazo tunauza, isipokuwa tulitangaza utatuzi wa tatizo ambalo tunatatua kwa wateja wetu. Kwa hivyo hatukuposti picha yoyote ambayo inaonyesha kwamba tunauza bidhaa fulani kutoka kampuni fulani, hatukufanya hivyo. Kwa hiyo na hiyo ilitusaidia sana sana.
Sasa hapa kuna wasikilizaji, najua mtu atajiuliza kama hutangazi bidhaa utatengeneza hela vipi? Sasa watu wanakuwa confused. Sasa kama nisipotangaza bidhaa nitatengeneza hela vipi? So what is your answer to that question? Mtu akikuuliza hivyo.
Yaani ni rahisi sana sana sana, ni rahisi sana kwa sababu ukiweka bidhaa, ukitangaza bidhaa katika ukurasa wa Facebook au Instagram, watu wanakuona kama wanavyowaona watu wengine, kwa sababu kwa soko la sasa hivi lilivyo katika bidhaa hizi za network marketing, wanaofanya hivi ni wengi mno, na watu wakiangalia tu zile picha huwa kwa haraka haraka wana ignore, wanazipotezea. Lakini mtu akiona kwamba umelenga tatizo lake na umepost labda picha ambayo inaonyesha somehow lile tatizo lake lilivyo, hiyo inamvutia zaidi na anakuona wewe tofauti, anakuona pengine wewe ni mtaalam zaidi na pengine wewe sio mtu wa network marketing.
Labda nikuulize swali ili iwe clear kwa wasikilizaji, kwa sababu nafikiria bado wengine haijawa clear. Kwa hivyo let's say mtu yuko katika kampuni ya network market, labda nitatumia mfano huo ambayo wana product inawasaidia watu kupunguza uzito.
Yeah.
Hiyo product inaitwa tuseme, I know there's a product in one company, sijui inaitwa C9. C9 wanataka kuipromote hiyo.
Ndio.
So and they know if wakiuza hiyo product they make money. So how watafanyaje katika, how will they do it?
Sasa kama mtu anauza bidhaa ambazo zinasaidia kupunguza uzito, maana yake ni vizuri sana ukatangaza ule utatuzi wa hilo tatizo, kwa maana kwamba kama inapunguza uzito baada ya muda fulani, weka tangazo ambalo linaonyesha kwamba wewe unasaidia watu ambao wana matatizo au wana shida ya uzito mkubwa na vitambi kuweza kupunguza uzito huo pamoja na kuondoa vitambi hivyo ndani ya muda fulani. Kwa hivyo ukiweka hivyo, hata yule mtu anayeangalia anaona inamfanya apende, avutiwe na hicho kitu, tofauti na ukiweka picha, sababu hata kama ukaweka maneno mazuri, lakini ukaweka picha ambayo ya bidhaa unayoiuza, mtu wala hawezi kuhangaika kusoma yale maandishi.
Exactly. Kwanza you are not gain, hupati trust yoyote, mtu hakuamini vile vile. That's another very important point.
Yes.
Kwa jambo la msingi ni kujenga uaminifu kabla ya kuuza. Watu wengi wana focus katika kuuza kabla ya kujenga uaminifu. Na ukimwambia mtu sikiliza, wewe ni mnene, najua uko wapi, una matatizo gani, na ninaweza nikakusaidia na nitakusaidia bure. Tangazo unaliweka tangazo jinsi ya kupunguza kilo 5 ndani ya siku 5 bila ya kufanya mazoezi, bofya hapa kupata mafunzo bure. So that is what you do, au sio?
Yes. Yeah, exactly. Na hiyo ndio hatua inayofuata.
Exact. Kwa hivyo anaclick ana
Yeah, nilikuwa nasema na hiyo ndio hatua inayofuata kwamba tuna offer something for free. Manake neno bure lazima liwepo pale.
Oh yeah, exactly.
Yeah.
So why do you think it is very effective ku offer kitu bure?
Yeah.
Kwa nini, why should you waste your time kumpa mtu kitu cha bure au you waste your money? Kwa sababu kwa wengine unatoa sample pengine. Why should you do it?
Maana ya kumpa mtu kitu bure ni kwa sababu yule mtu kwanza hakujui na hakufahamu, hakuamini, kwa hivyo hakupendi.
Exactly. Nakuamini. Exactly.
Kwa hivyo mtu ambaye hakupendi, hakuamini, hakujui, hawezi kununua kutoka kwako.
Exactly.
Unapotoa kitu cha bure, unapotoa ile elimu bure, unamsaidia, unajisaidia wewe mwenyewe na unamfanya yule mtu kwanza aweze kukufahamu.
Exactly.
Maana yake sisi wakati ile akaunti ya kwanza tuliyokuwa tumeanza nayo tuliandika Mr. Chlorophyll. Mr. Chlorophyll hakuna ambaye anamjua Mr. Chlorophyll, lakini kupitia kwenye lile group sasa, baada ya kuwa tunatoa elimu bure ambayo ilikuja ikawasaidia wale wahusika kuweza kutatua tatizo lao, sasa wakaanza kutupenda.
Baadhi wakawa wanapungua uzito. Kuna watu walikuwa wanapungua kilo 1, kuna wengine walikuwa wanapungua kilo 3, na kuna mwingine alipungua kilo 5 ndani ya wiki moja. Kwa hivyo baada ya hapo, yes, baada ya hapo hawajanunua product.
Ah, okay. Na hapo kabla ya kununua product yako, sio?
Wiki nzima nilikuwa nawafundisha tu bila kutaja product yangu.
Exactly, which labda nataka ni mention a very important point.
Ndio.
Una prove kwenye soko kuwa uko genuine katika kuwasaidia. And when you are able to do that, you will make a lot of money. And that is the key, kwa sababu watu wengi, you have to have this assumption.
Yes, exactly.
This is, hichi ndo kitu naambia watu. Inabidi ukitaka kuweka tangazo sehemu yoyote, inabidi uweke assumption kwa watu hawakujui, hawakupendi, hawakuamini, and no one is going to know you, trust you, to like you or trust you, na hakuna mtu atakuamini unless you will do something ku-earn ile trust, kupata ule uaminifu, which is exactly when ukioffer kitu bure na akatest akaona du, nimepewa bure na imenisaidia huyu jamaa you can even ukauza product. I'm telling you, mimi hivi vitu nimetest, na sometimes bidhaa ukaiuza hata bei ya juu, mtu anakuwa tayari kukulipa kwa sababu umeprove kwake kuwa unaweza kumsaidia.
Yes, Dr. Saidi, na hicho ndo tulichofanya. Baada ya kuwa watu wameanza kupungua, wale wengine walikuwa wanapungua kilo 1 na wengine ambao walikuwa wanapungua kilo 3, kilo 5. Baadaye ikaonekana kwamba kuna wengine walikuwa wanataka kukata tamaa. Sasa tukawaambia tunayo njia rahisi zaidi ambayo inaweza kukusaidia bila kuweza kupata hizo shida ambazo unapata sasa hivi.
Ndio.
Tukawapa sasa sample bure. Kwa hivyo zile sample kazitoa.
Ah.
Nakumbuka mara ya kwanza ilinipa tabu sana, na nilisikia moja ya somo lako kwamba inatakiwa utoe free trial au utoe yani kama una product utoe product za bure. Kwa hivyo na mimi nilichofanya, nakumbuka nilinunua mimi mwenyewe kwa pesa yangu na nilitoa kwa wale watu ambao walikuwa karibu na mimi. Kwa hivyo nikawa ninawafikishia mpaka mlangoni, ninawapelekea mimi mwenyewe bure kabisa. Sasa hao ndio waliokuja kununua mwanzo mwanzo kabisa, hao ndio waliokuja kununua na kuweza kupata matokeo mazuri, na baadaye wengine wakaanza kuambiana wenyewe kwa wenyewe, mauzo yakazidi kukua.
Ah, okay. And this is a very important key, kwa sababu kwenye psychology kuna kitu anaita the law of reciprocity, ambayo inasema ukimfanyia mtu favor na yeye atafeel kureturn ile favor. Kwa hivyo ukimrespect yule mtu akamwambia, sikiliza, I know you are struggling with this, najua unapata challenge na hichi kitu, hii hapa product bure, I don't know kama itakusaidia, this is what I used to do, sina uhakika kama itakusaidia, just try it, ikikusaidia come and get this product from me. Kwa hivyo yeah, so hivyo ndio hivyo, you earn trust by doing that. It's a very powerful technique. Watu wengi wanaogopa, and the reason wanaogopa because they are not confident kuwa bidhaa ile itawasaidia wateja wao, and that is why watu wengi wanaogopa kutoa sample bure, in my opinion. Okay, au kama sisi tuna offer value bure, tunafundisha bure, then tunauza course. So inakuwa rahisi kuuza ile course kwa sababu usha prove kwenye soko kuwa ile product. Kama sasa hivi we are teaching for free, you are getting my point. So it's very very powerful.
Yeah.
Baada ya hapo
Baada ya hapo ndio hiyo ambayo tulikuwa tunawapa for free, tulikuwa tunawapa elimu ya bure na tuliwapa free trial, tuliwapa bidhaa zetu watumie bure. Kwa hivyo hiyo ikawa imeturahisishia. Kwa hiyo katika hatua ya tano ambayo tulifanya ni kuoffer value, kuwapa kitu cha bure ili watuamini sisi na watufahamu na pia watupende ili iwe rahisi kuweza kununua kutoka kwetu.
sasa what transition, because sometimes the challenge kwa watu wengine, transition kutoka free sasa ukauza, how do you communicate katika audience yako? Okay, ushawapa value sasa bure bure, then how do you sell?
Sasa namna ya kuuza ni kwamba ilikuwa rahisi kwa sababu tuli baada ya kutoa ile for free tukaja kuambia kwamba hiyo ambayo tumeitoa bure inaweza kwanza mwanzoni kabisa, kwa sababu ilikuwa ni masuala ya uzito, sisi tuliwapima, tuli calculate BMI kwa kila mtu, na kuna watu ambao Walikuwa BMI ni kile kipimo ambacho kinaonyesha namna ambavyo mtu, yani uzito wa mtu ni mkubwa kiasi gani. Kwa hivyo baada ya kuwa watu wamepungua kilo 1, wale ambao wamepungua kilo 1, kilo 3, kilo 5, tulianza na wale tukawaambia sasa, ili uzidi kupungua zaidi, maanake uweze kupata ule uzito ambao unahitaji kwa muda mfupi, kwa haraka, kwa wepesi zaidi, tunayo hiyo bidhaa ambayo tumekupa uje utumie bure.
Kutokana na mwili wake.
Unatakiwa upate sasa, yani apate ile package nzima ambayo itamsaidia kuweza kufikia ule uzito ambao yeye anahitaji.
Hata mimi the way I transition katika nani, so you offer value, then unasema if you ushampa kitu cha bure, then if you want to gain more experience, we have a product ambayo itakusaidia in a massive scale, then if you are interested, let me know. It's very simple, hakuna ile friction ya kuuza, hakuna kubembelezana, kwa sababu ushajenga trust kwa yule mteja wako. Nafikiria kuna na step nyingine baada ya hapo ulizungumzia katika kitabu chako, au ndo umemalizia hapo?
Hapana, step nyingine ni kujenga jukwaa, na sisi tulijenga jukwaa ambalo lilikuwa ni group la WhatsApp. Kwa hivyo tuliwatoa watu katika Facebook na tukawaleta katika group ya WhatsApp, na huko ndo tulikokuwa tunawaelezea kuhusu utatuzi wa changamoto yao pamoja na kupresent bidhaa ambazo tulikuwa tunauza.
Ah, okay.
Hatukuweka zile bidhaa katika Facebook.
Yani why usifanye kwenye Facebook moja kwa moja kwa WhatsApp?
Ya kupata. Tulifanya hivyo kwa ajili ya kwanza kujenga uaminifu, kwa sababu kuweka matangazo katika, yani kuendelea kuwafundisha katika Facebook, tuliona kwa sababu katika kozi ya Insta ulizungumzia kwamba si vizuri kuweza kutumia Facebook exactly katika zile page kuweza kutangaza, kwa sababu haitatupa matokeo mazuri, na pia kuepuka ile kurun matangazo mara kwa mara ingeweza kutukosti gharama zaidi. Kwa hivyo tuliona ni bora zaidi tutumie katika group la WhatsApp.
Katika Facebook ni kama mtu ukienda kuuza katika ofisi yake ni tofauti na yule mtu akaja kwako ukamuuzia katika ofisi yako.
Yes.
Akiwa katika ofisi yako wewe ndo you have power, you have wewe, anakuwa katika frame yako. You're getting my point? So that's very very powerful. Kwa sababu yeye ameingia ndani ya jukwaa lako, yupo katika himaya yako, kwa hivyo wewe ndo una control ile discussion kuliko ukiwa katika Facebook unaweka tu nunua product hii sijui nini. Kwa wewe uko ndani ya dunia yao, ni kama umeingia ndani ya party kisha unajaribu kuuza bidhaa au huduma kwa wateja wako. So hilo moja. Jambo la pili ambayo umeimention hapa sasa hivi, the reason unataka kujenga jukwaa ili kila siku unataka jukwaa lako liwe kubwa kubwa kubwa, hata kama hurun matangazo, una communicate na kujenga uaminifu kwa jukwaa lako kila siku, you can practically sell every day. Hata kama ikatokezea problem, hu spend pesa katika matangazo, inawezekana kuna watu wengine watanunua baada ya mwezi mmoja.
Yes.
Mimi nina wateja wangu ambao wamekuja kununua baada ya miaka 3. Jukwaa nimejenga 3 years ago, wananunua mwaka huu. So that is the power ya kujenga jukwaa.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa unachokizungumza, kwa sababu hata mimi kuna mtu ambaye leo hii mchana ndio amekuja kununua zile product ambazo nilikuwa naziuza kipindi cha nyuma ambazo zilinipa faida ya hiyo milioni 3.
So yeah.
Kwa hivyo inasaidia sana.
Ah, okay. Very inasaidia sana. So even usiporun matangazo mwezi mzima, you can still make money. That is the power ya kujenga jukwaa.
Yeah.